Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Nasimama kwa kanuni ya 54 ambayo inatoa nafasi ya bunge kusimamisha shughuli zake zilizoko kwenye ratiba kujadili jambo la dharura. Mheshimiwa Spika, tumeona kwenye vyombo vya habari jana na sisi wengine tumepigiwa simu na vijana wengi toka kwenye majimbo yetu. Lipo tangazo limetoka jana linalotoa katazo la vijana wanaojishughulisha na shughuli ya uendeshaji bodaboda na bajaji kuingia katikati ya jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, vijana hawa wamejiajiri na tatizo la ajira ni tatizo kubwa kwenye nchi yetu, wote tunafahamu. Vijana wanaoendesha bodaboda na bajaji hawafanyi hivyo kwa kupenda, bali kwa kujikimu wao na familia zao. Na Mheshimiwa Spika, wako wabunge wengi humu ndani huwa wanawasemea vijana hawa kwenye kampeni zetu, ndio wanatangulia mbele kwenye mikutano yetu. Juzi Mheshimiwa Spika, niliona Mbeya wakikukaribisha na bodaboda ndio walikuwa wanaongoza msafara wako wakati wa sherehe za kukaribisha baada ya kuchaguliwa kuwa spika. Mheshimiwa Spika, leo imetokea Dar es Salaam, lakini naamini tukilikalia kimya kesho litatokea Mbeya, litatokea Arusha, litatokea Dodoma na maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, nikuombe kama itakuridhia na kama hoja hii itaungwa mkono na wabunge, tusimamishe ratiba ya bunge tujadili maslahi mapana ya vijana hawa. Naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja huwa haitolewi katika ngazi hii. Tuwe tunaenda vizuri. Ni mpaka nikisha ridhika na maelezo yake ya awali ndio nampa fursa ili sasa aeleze kwa upana, alafu ndo anatoa hoja. Kwa hiyo ngazi hii huwezi kuunga mkono hoja kabla mimi sijasema kama hilo jambo ni la dharura au hapana. Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Jerry William Slaa akitupeleka kwenye kanuni ya 54 na kwamba kuna jambo la dharura ambalo limejitokeza siku ya jana, na kwa mujibu wa maelezo yake anasema yeye mwenyewe ameona kwenye chombo cha habari kwa sababu yuko hapa Dodoma, na jambo hili limetokea jijini Dar es Salaam, kwamba limetolewa katazo ambalo Mheshimiwa Jerry hajasema ni nani aliyetoa hili katazo la bodaboda kuingia katikati ya jiji. Sasa katikati ya jiji hivi bado ni jiji la Dar es Salaam au ni jiji la Ilala likiwa mkoani Dar es Salaam? Kwa hiyo sasa lakini ametupeleka hapa akitaka bunge tuahirishe shughuli ambazo tunazo leo ama kwa muda fulani ili tuweze kujadili hoja hii ya hawa vijana wetu ambao wamejiajiri kwenye eneo hili la kuendesha bodaboda. Sasa waheshimiwa wabunge, kanuni yetu ya 54 huwa inabidi isomwe pamoja na kanuni ya 55 kwa sababu ndio inayoweka masharti ya jambo hilo, kuona kama jambo hilo ni la dharura au hapana. Sasa masharti hayo sitayasoma, lakini labda niwasomee fasili ya 4 ya kanuni ya 55. Inasema jambo lolote litahesabiwa kuwa ni lenye maslahi kwa umma iwapo utatuzi wake unategemea hatua zaidi kuliko zile za utekelezaji wa kawaida wa sheria peke yake. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko hapa, kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, lakini pia mtendaji huko kwenye serikali. Waheshimiwa mawaziri mko hapa. Jambo hili mlichukue kwa sababu kama mmeweka hilo katazo, tunafahamu makatazo huwa yako mengi. Mbunge wa Kigoma Mheshimiwa Asa Makanika pia alinieleza kwamba kule kwao kuna magari fulani hivi ya usafiri yamekatazwa kutumika. Kwa nini? Kwa sababu sijajua sababu vizuri, lakini ni kwamba hayo ndio magari yanayoweza kutumika kwa barabara za Kigoma. Sasa magari kama hayo nayo yamewekewa katazo. Kwa hiyo nadhani waheshimiwa wabunge tukubaliane jambo hili, serikali ikalifanyie kazi kwa upana wake kwa maeneo yote ambayo yametolewa makatazo. Kwa hiyo kwa upande wa Dar es Salaam katazo hilo la bodaboda, lakini pia Upande wa Kigoma nimeambiwa hayo magari yale madogo kabisa yanaitwa mchomoko, kitu kama hivyo, yamekatazwa. Sasa kule hakuna usafiri mwingine zaidi ya hayo magari. Sasa ukiweka katazo unataka wananchi wasafiri kwa namna gani? Kwa hiyo hayo yote mawili myatazame, na pia mwongozo mtakaotoa utaweka sasa utaleta mwelekeo mzuri wa maeneo mengine makatazo ya namna hiyo yanavyotolewa, basi kuwe na taarifa fulani hivi ambazo sisi wawakilishi wa wananchi tutakuwa tunazielewa wote kwa pamoja, kwa sababu tunatamani wananchi wetu waendelee na shughuli zao za maendeleo, lakini wakati huo huo kama serikali kuna jambo inataka kulifanya kwenye hayo maeneo ambayo itahatarisha usalama wa hawa watu, basi tunaweza pia kuelezana kuliko kuchukua tu haya maamuzi wakati mbadala haujapatikana. Kwa hiyo serikali mlichukue hilo. Mheshimiwa Jerry Slaa, hili litafanyiwa kazi kwa utaratibu wa kawaida.